السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita hadithi nyingi tu na hadithi mutawatir ambazo zinaelezea Taifa al-Mansura na Firqatu Najia, kikundi hiki ambacho kila Muislam anawajibika ajiunge na kikundi hiki kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekibashiria kikundi hiki kwamba ni najia, chenye kuokoka. Pia akakibashiria kwamba ndiyo Taifa al-Mansura, kikundi kilichonusuriwa. Tumeelezea hadithi hizi, pia tukaelezea sifa za hiki kikundi najia na Taifa al-Mansura, tukaelezea sifa zake na kwamba hazina kupingana wala hazina kukhtalifiana sifa hizi, bali ni sifa ambazo ziko pamoja na ni sifa ambazo hazifarikiani. Pia tukaelezea dalili za manhaj hii kwamba zimekuja lafdhi alfadh tatu kuelezea alama za manhaji hii ya salafu salih. Tukaelezea lafdhi la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemea ma ana alaihi wa ashabi, lafdhi la pili aljamaa, na lafdhi la tatu assawadu al-a'zam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Umama. Leo tunaelezea jinsi ya vikundi vingine vinavyoweka chuki na kufanya uadui katika hawa salaf ambao tunatakiwa tuwe katika manhaji yao. Vikundi vingine ambavyo haviko katika manhaji hii vinajenga chuki juu ya salafu saleh na hasa hasa watu wa hadithi. Anasema muallif hafidhahullah, wa ta'ammudu ighadhati al-kuffar yuhi bi anna hadhihi at-taifa hiya gharsun gharasahu Allah wa ta'ahadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bitarbiya. Makusudio ya kuwatia chuki makafiri, makusudio ya kuwatia chuki makafiri na kuwakasirisha makafiri, hii inaonyesha kwamba kikundi hiki ni mmea ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuotesha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyeupatiliza na kuushughulikia mmea huu kwa malezi mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowalea masahaba ridwanullahi alaihim mpaka wakaja tabi'in, mpaka wakaja atba'u tabi'in na kufuata manhaji yao. Hii inaonyesha kwamba mmea huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeuotesha na aliyeupanda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaushughulikia mmea huu. Fahiya min dalaili qudratillah, ni katika Dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu, kikundi hiki ni katika dalili za uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannaha adatun liighadhati a'dai llah alladhina ya'maluna ala itfai nuri llah, kwa sababu kikundi hiki ni chombo kikubwa cha kuwaudhi maadui wa Mwenyezi Mungu ambao wanakwenda mbio juu ya kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, wa ikhmadi jadwatihi fi nufusi lmuslimin, na kuzima kaa lake lililokali katika nafsi za Waislamu. Hivi ndivyo wanavyofanya maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daiman wa abadan, wanakwenda mbio kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawataweza. Walakin Allaha mutimmu nurihi walau kariha almushrikun wa mudhhirun dinahu walau kariha alkafirun, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuikamilisha nuru yake wajapochukia hao mushrikun, na pia ni mwenye kuidhihirisha dini yake wajapochukia makafir. Kwa hiyo mahma vyovyote wanavyokwenda mbio maadui wa Mwenyezi Mungu, vyovyote wanavyokwenda mbio maadui wa Uislamu, vyovyote wanavyokwenda mbio hawataweza kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo linawiri, basi hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kulizima. Walidhalika, asema muallif hafidhahullah, walidhalika tara ahla albid'a yuaduna ahla alhadithi fi kulli asrin wa misr. Asema kwa hivyo ndio utaona ahlul bid'a, wale watu wa uzushi, wanawafanyia uadui watu wa hadithi, wanawafanyia uadui watu wa hadithi katika kila zama na kila mji, katika kila mji ambao una ahlul bid'a, watu wa uzushi, hawa daiman wanawafanyia uadui watu wa hadithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazipembua zile hadithi zao wanazozidai na kuziondoa na kuziweka kando na nidhamu au na manhaji hii ya salafu saleh. Ahlul hadith ndio ambao wanazipembua hadithi zao zile maudhua na hadithi dhaifu na kutuweka sawa katika hadithi sahihi tuzifuate na hadithi maudhu na dhaifu tuziwache. Kwa hiyo ahlul bid'a zile hadithi ambazo wanazitegemea ambazo ni maudhu na hadithi dhaifu, hawa ahlul hadithi wanaziweka kando. Ndiyo maana ahlul bid'a wanawachukia na kujenga chuki kubwa kwa watu wa hadithi. Qala Abu Uthmana Abdurrahman ibn Ismail As-Sabuni rahimahullah fi kitabihi Aqidatu Salaf Ashabi al-Hadith, anasema huyu Abu Uthman Abdurrahman ibn Ismail As-Sabuni rahimahullah katika kitabu chake anachokiita Aqidatu Salaf Ashabi al-Hadith, anasema wa alamatu ahli al-bid'a ala ahliha dhahira, na alama za wale watu wa uzushi ni dhahir, alama za watu wa uzushi ziko dhahir. Wa adhharu ayatihi wa alamatihim wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam. Alama yao kubwa, alama yao ya dhahir ni ukubwa wa kuwafanyia uadui wenye kubeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wanawafanya ni maadui zao. Wahtiqaruhum lahum, na kuwadharau. Watasmiyatuhum iyahum hashwiya, na kwamba wanawaita ni hashwiya, watu wenye maneno ya upuuzi. Wajahala, wanawaita wajinga, wanawaita mushabbiha. I'tiqadan minhum fi akhbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innaha bima'zilin anil ilmi, kwa kuitakidi kwao katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ziko mbali na ilmu. Wa anna alilma ma yulqihi shayatinu ilayhim min nataiji uqulihim alfasida wa wasawisi sudurihim almudhlima. Wao wanadai, wao wanajua kwamba wanaitakidi kwamba ilmu ni ile ambayo wanapewa na mashaitani. Wao wanaitakidi kwamba ilmu ni ile wanayopewa na mashaitani ambao ni faida na natija za akili zao mbaya, Na wasiwasi wa nyoyo zao zenye kuingia giza. Wao ahlul bid'a alama yao kubwa, utaona wanawachukia maruwatul hadithi, wapokezi wa hadithi, na sababu kubwa ni hiyo kwamba wanazitoa zile hadithi maudhu, wanazitoa zile hadithi dhaifu ambazo wao ahlul bid'a ndizo wanazotegemea wao. Wakistadili na bidaa zao wanachukua dalili na kutoa hoja kwa hadithi maudhu au hadithi dhaifu. Hakuna hadithi sahihi ambayo inatilia nguvu bidai zao, uzushi wao. Hakuna hadithi sahihi ambayo inatolewa ushahidi au kutia nguvu bidaa zao. Kwa hiyo kwa nini wanajenga chuki na kuwafanya maadui ahlul hadith? Kwa sababu wanazitoa zile bidaa zao na kuzitoa zile hadithi dhaifu na hadithi maudhu ambazo wanazitegemea. Naam. Kwa hiyo wao wanadai kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko mbali na ilmu, yani wale maruwati wapokezi wa hadithi wao si maulamaa. Hivi ndivyo wanavyodai, na wanadai kwamba ilmu ni ile ambayo wao wameichukua kutokana na sheitani. Mashaitani ndio wanaowapa elimu ile wanaonayo na mambo yale wanaoyafanya. Taban ni sheitani yule ndio anayewapa wahi na kuwapa yale wanaoyafanya yale. Taban ni mambo ya mashaitani. Ni shaitan akitaka kumpoteza mtu anamtilia vitu katika kichwa chake, vitu tofauti tofauti, vitu vya kiajabu, vitu ambavyo viko nje ya dini. Kwa hiyo shubha zao, maneno yao, hoja zao ambazo ni dhaifu, zote hizi wanazipata kutokana na hawajis na wasawisi ashaitan ambao anawatia katika nyoyo zao. Ulaika alladhina la'anahumullahu faasammahum wa a'ma absarahum, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani na kuwatia uziwi na kuwatia upofu katika macho yao. Yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, man yuhini llahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdhalilisha na kumteza, hakuna mwenye kumtukuza mtu huyo. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Qala Ahmad ibn Sinan al-Qattan rahimahullah, laysa fi dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith. Anasema huyu Ahmad ibn Sinan al-Qattan rahimahullah, anasema hakuna katika ulimwengu mtu mzushi isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Hakuna mubtadi mzushi isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Faidha ibtadaa arrajulu nuzia halawatu lhadithi min qablihi, asema mtu akizusha, akianza kuwa ni mzushi, hutolewa ule utamu wa hadithi katika moyo wake, anakuwa anachukia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa mzushi, anasema huyu Sheikh rahimahullah, anasema hakuna ulimwenguni mubtadi, mtu mzushi, isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Kwa hiyo anapofanya mambo yake ya bid'a, anapofanya uzushi wake, nuzia halawatul hadithi min qablihi, hutolewa ule utamu wa hadithi katika moyo wake. Taban ahadithu rasuli sallallahu alaihi wasallam ndiyo asli ya pili katika usulu tashrii lislami baada ya Qurani tukufu, alafu ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mubtadi anachukia watu wa hadithi na kuchukia hadithi. Kwa hiyo mtu anapotolewa utamu wa hadithi katika moyo wake, inabaki nini katika moyo wake? Ikiwa asli ya pili itatolewa katika moyo wake, kitu gani kitabaki katika moyo wake? Atabaki na Qur'ani. Taib, Qur'ani pia itakuwa haiamini vizuri, maanake Qur'ani pia inatilia nguvu hadithi, na kwamba watu wafuate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kama atachukia hadithi moja kwa moja ni kwamba anachukia Qur'an. Mtu kama atachukia watu wa hadithi moja kwa moja ni kwamba atachukia watu wa Qur'an, kwa sababu Qur'ani inahimiza na kutoa aya chungu mzima. Subhanahu wa ta'ala anaamrisha watu wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema faidha btadaa arrajulu nuzia halawatu lhadithi min qablihi, akianza mtu uzushi wake hutolewa utamu wa hadithi katika moyo wake. Waqala Abu Nasri ibnu Sallam alfaqih almutawaffa sanata 305 rahimahullah, laysa shay'un athqala ala ahli lilhad wala abghadha ilayhim min samai lhadithi wa riwayatihi biisnadihi. Anasema hakuna kitu kizito kwa makafiri wala hakuna kitu kizito kwa wale wanaochukia kusikia hadithi na kupokea hadithi kwa isnadi yake. Laisa shay'un athqala ala ahli lilhad wala abghadha ilayhim min samai lhadithi wa riwayatihi biisnadi. Hakuna kitu kizito kwa makafiri na hakuna kitu kizito kwa wale wanaowachukia watu wa hadithi kuliko kusikia hadithi. Kusikia hadithi kwao ni kitu kizito sana, na kupokea hadithi kwa isnadi yake hawa kwao ni kitu kizito sana kinachowapata katika nyoyo zao. Laisa shay'un athqala ala ahli lilhad wala abghadha ilayhim min samai lhadith wa riwayatihi biisnadihi. Wa an Abi Ismaila Muhammad ibn Ismaila at-Tirmidhi qala kuntu ana wa Ahmad ibn al-Hasan at-Tirmidhi inda Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal faqala lahu ya Aba Abdillah dhakaru libni Abi Qatila bimakkata ashab alhadith. Anasema imepokewa na Abu Ismail Muhammad ibn Ismail at-Tirmidhi anasema nilikuwa mimi na Ahmad ibn al-Hasan at-Tirmidhi kwa Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, alimamu Ahmad ibn Hanbal, tulikuwa kwake. Faqala lahu ya Aba Abdillah dhakaru libni Abi Qatila bimakkata ashab alhadith faqala qaumun qaumu su. Alitajiwa, alimuuliza huyu asema nilikuwa mimi na Ahmad ibn al-Hasan at-Tirmidhi kwa Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal. Faqala lahu, akamwambia ya Aba Abdillah dhakaru libni Abi Qatilata bimakkata ashab alhadith, walimtajia huyu Ibni Abi Qatila huko Maka, walimtajia watu wa hadithi, walimtajia ashabu alhadith, watu wa hadithi, wale wapokezi wa hadithi. Faqala, akasema huyu Ibnu Abi Qatila akasema qaumu su, hao ni watu wabaya sana hao watu wa hadithi. Faqala Abu Abdillah wa huwa yanfudhu thawbahu faqala zindiqun zindiqun zindiq wa dakhala baitahu. Alimamu Ahmad akawa anakung'uta nguo zake na akasema huyo ni mzandik, huyo ni mnafik, huyo ni mnafik, huyo ni mnafik. Akaingia nyumbani kwake. Nani huyo mnafik? Huyo anayesema kwamba ashabu lhadith qaumu su, watu wa hadithi ni watu wabaya sana. Alimamu Ahmad akasema huyo ni mnafik, huyo ni mnafik, huyo ni mnafik. Anayewachukia watu wa hadithi akasema ni qaumu su, watu wa hadithi ni watu wabaya, huyo ni mnafik, huyo ni mnafik, huyo ni mnafik. Watu wa hadithi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka, amewaleta watu wa hadithi na kuzitoa hadithi dhaifu, hadithi maudhu, wakaziwacha hadithi sahihi, tukawa tunazifuata hadithi sahihi. Wao wamefanya juhudi kubwa za kuzitoa hadithi maudhu na hadithi dhaifu zote wakazitoa, wakawacha hadithi sahihi tu. Hii ni kazi kubwa sana waliofanya hao ashabu lhadithi. Vipi watu watawachukia watu wa hadithi na kusema kwamba ni qaumu su, watu wabaya? Kwa hiyo hakuna anayewachukia watu wa hadithi ila mubtadi, ila mtu mzushi ndiye anayewachukia watu wa hadithi. Qala al-Hakim fi ma'rifati ulumi al-hadith, wa ala hadha ahidna fi asfarina wa awtanina kulla man yantasibu ila naw'in min al-ilhadi wal-bid'a La yanzuru ila taifati lmansura illa biaini lhaqara wa yusammiha alhashwiya. Anasema tumejua katika safari zetu na miji yetu, kila anayenasibika, kula man yantasibu ila nauin min alilhadi walbida, kila anayejinasibisha na namna ya ilhad ya kufru na bida, kwamba la yandhuru ila taifati lmansura illa biaini lhaqara, hawatizami, halitizami kundi hili lenye kunusuriwa isipokuwa analiangalia kwa jicho la kudharau, na analiita kundi hili kwamba ni hashuia, lenye maneno ya ovyo, lenye maneno machafu. Kila mwenye kunasibika na naui min alilhad, kufur, au kila mwenye kunasibika na bid'a, haliangalii kundi hili mansura isipokuwa analiangalia kwa jicho la kudharau, isipokuwa anasema kwamba hawa ni watu hashuia, wenye maneno ya kuzidi, wenye maneno mabaya, maneno ambayo hayana faida. Qala Abu Hatim Razi, kuelezea alama za hao ahlul bid'a, alama nyingine anaelezea Abu Hatim Razi, anasema alamatu ahli lbid'a alwaqi'atu fi ahli lathar, alama ya watu wa bid'a ni kuwatusi hawa watu wa hadithi. Ukimwona mtu anawatusi na kuwatukana matusi mabaya mabaya ahlul hadith, basi hiyo ni alama kubwa ya ahlul bid'a, watu wa uzushi. Alamatu ahli lbida alwaqi'atu fi ahli lathar, alama kubwa ya ahlul bid'a, watu wa uzushi, ni kuwatusi hawa watu wa hadithi. Na kama tunavyosikia watu wanavyowatusi wanawazuoni wa hadithi, Sheikh Al-Albani rahimahullah, tunasikia jinsi anavyotusiwa, jinsi anavyokashifiwa. Sheikh Ahmad tunasikia jinsi anavyotusiwa, jinsi anavyokashifiwa. Hii ni kuonyesha kwamba kila anayemtusi au anayewatusi hao na wengine katika mashekhe wa hadithi, hii ni alama kubwa kwamba ni katika ahlul bid'a, watu wa uzushi. Anaendelea kusema Abu Hatim Razi, wa alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla al-athari hashwiya, alama ya munafiqin, alama ya wanafik ni kuwaita hawa watu wa hadithi kwamba ni hashwiya, wenye maneno ya ovyo, wenye maneno yasiyo na faida. Hii ni alama ya munafiqun. Yuriduna bidhalika ibtala al-athar, wao wanakusudia kubatilisha athar, kubatilisha hadithi. Wa alamatu alqadariya tasmiyatuhum ahla sunna mushabbiha, alama ya qadariya nao ni kuwaita hawa ahlu sunna kwamba mushabbiha, wanamfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe. Wa alamatu rafidha tasmiyatuhum ahla al-athari nawasib, alama ya rafidha nao wanawaita ahlul athari nawasib. Hizi ni alama za hawa mubtadia. Hawa wote wanaelezea jinsi wanavyowakashifu ahlul hadith, jinsi wanavyowatusi ahlul hadith, wanawaita majina tofauti tofauti ahlul hadith kwa ajili ya kukashifu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sabuni fi aqidati salaf, wa kullu dhalika asabiyya wa la yalhaqu ahla sunna illa ismun wahidun wa huwa ahlul hadith. Anasema As-Sabuni rahimahullah, anasema yote hiyo ni asabia na haiwapati ahlus sunna isipokuwa jina moja tu, nalo ni ahlul hadith. Ahlus sunna ni watu wa hadithi. Majina yote hao wanaowaita na wanaowakashifu nayo si majina ambayo wanajulikana ahlus sunna. Ahlus sunna ni ahlul hadithi peke yake. Thumma qala, kisha akasema, raaitu ahla albidai fi hadhihi alasma allati laqabu biha ahla sunna wala yalhaquhum shay'un minha fadlan min Allahi wa minnah salaku ma'ahum maslaka almushrikin la'anahumullah ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema nimewaona hawa ahlul bid'a, watu wa bid'a, kwa majina haya ambayo wamewaita nayo ahlus sunna, na hakiwapati kitu chochote katika majina haya kwa fadhili za Mwenyezi Mungu na neema zake, ninawaona kwamba wanafuata njia za mushrikini. Anasema kwamba hawa ahlul bid'a Wanafuata njia za mushrikin laanahumullah pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Walifanya nini mushrikin pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa innahum iktasamu alqawla fihi, wao waligawanyana maneno na majina kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mushrikin waligawanya maneno kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na majina mbalimbali waliokuwa wakimuita mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasamahu ba'dhuhum sahiran wa ba'dhuhum kahinan wa ba'dhuhum sha'iran wa ba'dhuhum majnunan wa ba'dhuhum muftariyan mukhtaliqan kadhaban. Anasema mushrikun baadhi yao walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam mchawi, baadhi yao walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam kuhani, baadhi yao walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam mshairi, baadhi yao walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwendawazimu, baadhi yao walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam ni mrongo. Wa kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam min tilka almaaibi ba'idan bari'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na aibu zote hizo na majina yote hayo, ni mbali na majina hayo. Walam yakun illa rasulan mustafa nabiyan, na hakuwa isipokuwa mtume mwenye kuteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa nao wanawaita Ahlus Sunna majina mbalimbali, majina tofauti tofauti, hashuia, murjia, mushabbiha, kama walivyokuwa mushrikin wakimuita mtume sallallahu alaihi wasallam majina hayo ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali nayo. Kwa hiyo na Ahlus Sunna nao hawa salafu salih ahlul hadith nao wako mbali na majina hayo wanaowaita hawa ahlul bid'a, isipokuwa jina moja tu, wao ni ahlus sunna, wao ni ahlul hadith, wao ni taifa almansura. Qala Allahu azza wa jalla, undhur kaifa dharabu laka al-amthal fadhallu fala yastati'una sabila, tizama jinsi wanavyokupigia mifano wakapotea, wala yastati'una, la yastati'una illa sabila. Wakadhalika almubtadia, anasema vile vile mubtadia khadhalahumullah, iktasamu alqawla fi hamalati akhbari, wanagawanya maneno na majina kwa hawa wenye kubeba hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi, wanakalati athari, wenye kunakili athari za mtume sallallahu alaihi wasallam, waruwati ahadithi, na wenye kupokea hadithi zake mtume sallallahu alaihi wasallam, almuqtadina bih, wenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, almuhtadina bisunnatihi, wenye kuongoka kwa suna yake, almarufina bi ashabi alhadith, wenye kujulikana kwa ashabu alhadithi, watu wa hadithi. Fasamahum ba'dhuhum hashwiya wa ba'dhuhum mushabbiha wa ba'dhuhum nasiba wa ba'dhuhum jabariya. Hivi ndivyo wanavyoita hao ahlul bid'a, wanavyoita ashabu alhadith. Wengine wanaoita haswiya, wengine wanaoita mushabbiha, wengine wanaoita nasiba, wengine wanaoita jabariya, majina tofauti tofauti. Wa ashabu alhadith min hadhihi almaaibi bari'atun zakiyatun naqiya, na ashabu alhadith na aibu hizo wako mbali nazo, wako safi, hawana aibu yoyote katika aibu ambazo wanazidai hao mubtadia. Walaisu illa ahla sunna wasirati almardiya, hawakuwa hawa isipokuwa ni ahlu sunna na watu wa sira yenye kuridhiwa, wasubuli sawiya, na njia zilizo sawasawa, walhujaji albaligha alqawiya, na wenye huja zilizo na nguvu. Qad waffaqahum Allahu jalla jalaluhu liittibai kitabihi wa wahyihi wa khitabihi wattibai aqrabi awliyaihi waliqtidai birasulihi sallallahu alayhi wasallam fi akhbarihi allati amara fiha ummatahu bilma'rufi min alqawli walamal. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha ahlul hadith kwa kufuata kitabu chake na kufuata wahi wake na kumfuata aqrabu auliyaihi, aliye karibu wa wapenzi wake, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ambazo amewaamrisha ummati wake, min alqauli wal amal, katika maneno yake na vitendo vyake. Wazajarahum fiha anil munkiri minhuma, na akawakataza na Vyenye kukatazwa na mwenye kukataza katika viwili hivyo, akakataza akawakataza na maneno au na vitendo alivyovikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aanahum ala tamassuki bisiratihi, na akawasaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasaidia hao kushikamana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walihtidai bimulazamati sunnatihi, na kuongoka kwa kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh hafidhahullah, qultu fakama tadaat lumamu ala ummati lislam fakadhalika takalabat lfiraqu lmubtadia ala salafi ahli lhadith, kama walivyokusanyika umma uliopita kwa kuufanyia uadui umma wa Kiislamu, ni hivyo hivyo vimekusanyika vikundi vya uzushi juu ya hawa salafu, watu wema waliopita, ahlul hadith. Umma uliopita ulikuwa unakusanyika kuufanyia uadui umma wa Kiislamu, na ndio hivyo hivyo vinavyokusanyika hivi vikundi vya mubtadia juu ya salafu saleh ahlul hadith kuvifanyia uadui. Limadha? Liannahum shamatun baina alfiraq, kwa sababu ahlul hadith ni nukta nyeusi iliyo katika mwezi mweupe baina ya hivi firaq, baina ya vikundi vyote vilivyopotea. Kama anna ummata lislami shamatun baina alumam yuriduna bidhalika jarha shuhudina ala alkitabi wassunna kama sanaa aslafuhum alrafidha walkhawarij walqadariya min qablu ma ashabina sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyokuwa umma wa Kiislamu kwamba ni nukta nyeusi iliyo katika mwezi mweupe baina ya umma nyingine zilizopita, wanakusudia kwa hilo kuujeruhu na kuwatia illa mashahidi wetu ala alkitabi wassunna, juu ya Qur'ani na hadithi, kama sanaa aslafuhum rafidha walkhawarij walqadariya, kama walivyofanya watu wao waliopita ambao ni Rafidha na Khawarij na Qadariya huko nyuma, pamoja na salafu wetu as-salih sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuelezea alama nyingine za hawa mubtadia kwa ahlul hadith. An Ahmad bn Sulaiman at-Tasatturi qal sami'tu Aba Zur'ata yaqul idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Anasema ukimwona mtu anampunguza yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba mtu huyo ni mnafiki. Ukimwona mtu yoyote anampunguza sahaba yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupunguza cheo chake na kumkashifu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua kwamba huyo ni mnafiki. Wadhalika anna rasula indana haqqun walqur'ana haqqun, na hilo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu ni haki na Qur'an ni haki, na Qur'an ndiyo iliyoeleza uadilifu wa masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim. Kwa hiyo anayewakashifu masahaba moja kwa moja ni mnafiki, kwa sababu anaipinga Qur'ani tukufu ambayo imewasifu masahaba katika aya mbalimbali. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana wassunan ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema wametuletea na kuitekeleza kwetu Qur'ani tukufu na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama yuridun an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba wassunna, hao wanataka kuwatia ila mashuhuda wetu hawa mashahidi wetu, liyubtilu alkitaba wassunna, ili wabatilishe Qur'ani na hadithi. Waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa, na kuwajeruhi wao ni bora zaidi, wao ndio majeruhi, wao ndio wanaojeruhiwa. Wa hum zanadiqa, na wao ni wanafiki. Hao wanaowapunguza vyeo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao taban ni wanafiki, Kwa sababu wanapowapunguza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapowakashifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wamekashifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio wameikashifu Qur'an ambayo imekuja na aya chungu mzima, aya nyingi tu za kuelezea uadilifu wa masahaba ridwanullahi alaihim. Muhammadur Rasulullah walladhina mahu ashiddau ala alkuffar ruhamau bainahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fawalladhi nafsi biyadi law anfaqa mithla ahadin mithla jabali uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim au nasifa. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim au nasifa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane. Lau mmoja wenu anatoa dhahabu, lau mmoja wenu anatoa dhahabu mfano wa jabali Uhud dhahabu, anatoa sadaka mfano wa jabali Uhud dhahabu, basi isingefikia muda ahadihim, mudi ya mmoja wao katika masahaba, au nusu yake, nusu ya masahaba. Jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anavyowasifu masahaba, halafu mmoja wenu lau angetaka kufikia kadiri yao, manzila yao, sharafu yao, utukufu wao, basi asingefikia hata nusu ya masahaba utukufu wake. Waqala Sheikhul Islam wa shamatu ahli Sham Ibn Taymiyyah rahimahullah fi majmui al-Fatawa, anasema liyatabayyana laka anna alladhina yaibuna ahla alhadith wa ya'diluna an madhhabihim jahala zanadiqa munafiqun bila raib. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema katika Majmui al-Fatawa, ili kudhihirikie kwamba wale wanaowatia aibu ahlul hadith na kuacha madhhabu yao, hao ni jahala, wajinga, zanadika, munafiqun bila raib. Hakuna shaka kwamba hao ni wanafiki wanaowatia aibu ahlul hadith, wanaowakashifu ahlul hadith na kuacha madhhabu yao, wao ni wajinga na wao ni munafiqun, hakuna shaka yoyote. Walihadha lamma balagha al-Imam Ahmad an ibn Abi Qatila annahu dhukira indahu ahlul hadith bimakka faqala qaumu su, faqama al-Imam Ahmad wa huwa yanfudhu thawbahu wa yaqul zindiqun zindiqun zindiq, wa dakhala baytahu fa innahu arafa maghzah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anarudia kisa kile baada ya kusema kwamba ili kudhihirikie kwamba hao wanaowatia aibu na kuwatia ila ahlul hadith na kuacha madhhabu yao, hao ni wajinga na ni wanafiki bila shaka. Anasema kwa sababu ilipomfikia Imamu Ahmad kutokana na Abi Qatila kwamba alitajiwa kwake watu wa hadithi huyo Ibni Abi Qatila kule Maka, akasema wao ni watu wa uovu, wao ni waovu. Imamu Ahmad kama tulivyoelezea kwamba akakunguta nguo zake na kuondoka pale na kusema huyo ni mnafiki, huyo ni mnafiki, huyo ni mnafiki, na akaingia nyumbani kwake, kwani yeye amejua makusudio ya yule Ibni Abi Qatila. Qultu na'am, hakadha kana rabbaniyu hadhihi al-umma liduati aldhalala wa firaqi alghiwaya wa afrakhihim bilmirsad tahdhiran wa tanbihan. Asema kama hivi ndivyo walivyokuwa ulama hadhihi al-umma, ulama rabbaniyun lihadhihi al-umma, kwa hao duati dhalala, watu wa upotevu na firaq vya upotevu, jinsi walivyokuwa ulama rabbaniyun wakitoa tahadhari watu wakae mbali na wale ulama alghiwaya, watu wa upotevu, duatu dhalala, watu walinganivu wa upotevu, mubtadaa. Ulamau rabbaniyun wanatuhadharisha tuwe mbali na hao duatu dhalala, duatu lghiwaya, almubtadaa, tuwe mbali nao, lialla yaqaa tayibuna fi shirakihim wa hiyalihim wa tadlisihim, ili wasije wakaingia watu wema katika mitego yao na hila zao na tadlisi yao, ili tusije tukaingia katika mitego yao hao mubtadia, tusije tukaingia katika njia zao za upotevu.
Kwa hiyo ulamau rabbaniyun wanatuhadharisha tusiwafuate hao duatu dhalala na duatu alibtida, tukae mbali nao, wasije wakatuingiza katika mitego yao, wasije wakatuingiza katika upotevu wao. Hivi ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni alama kubwa ya hawa mubtadia kwamba wanawakashifu ahlul hadith, na sababu kubwa ni kwamba wanazitoa zile hoja zao ambazo ni hadithi maudhua na hadithi dhaifu. Wao ndio waliozipambanua, ndio waliotufahamisha hawa ahlul hadith, ndio waliotufahamisha kwamba hadithi hii ni maudhu, hadithi hii ni dhaifu, ambao wanastadili nao mubtadia. Kwa hiyo achaneni nazo. Kwa hiyo hii ndio imekuja chuki yao kubwa hawa mubtadia kwa hawa ahlul hadith, kwa sababu wamezitoa zile hoja zao dhaifa na hoja zao batila na maudhua. Alghuraba, sifa nyingine ya Taifatul Mansura na Firqati Najia, alghuraba ni wageni. Walkalamu fi lghuraba min wujuh, anasema muallif hafidhahullah, na maneno katika hao wageni yana njia nyingi. Awalan, kwanza, alahadithu nabawiya alwaridatu fi ghurbati lislam, ni kuelezea hadithi za Mtume zilizokuja katika kuelezea ugeni wa Uislamu. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal inna alislama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba, hakika Uislamu umeanza mgeni, wasayaudu ghariban, na utarudi kuwa mgeni, kama bada, kama ulivyoanza, fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliyoipokea Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lislama badaa ghariban, hakika Uislamu umeanza kuwa mgeni, umeanza na watu mmoja mmoja, watu wachache sana. Mwanzo wa Uislamu ulianza mgeni sana, watu kidogo kidogo, watu wachache. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Utarudi Uislamu kuwa mgeni, ni watu mmoja mmoja ndio walio na Uislamu safi, na ndio ilivyo sasa hivi, ni watu mmoja mmoja ndio ambao wana Uislamu safi, wengine wote wana madoa madoa, Uislamu wao una madoa, Uislamu.